On the corner.
Ni Cheni TV na On the Corner ndo kipindi bora kabisa ambacho kinakuletea kila kitu ambacho unakistahili. So kama bado huja subscribe, subscribe na kuwa wa kwanza kabisa kupata kila kitu ambacho kinatokea pale kupitia Cheni TV Online. Ni Yusuf Wali, M Yusuf 255 Fresh. Na this time tuko na story ambayo inawahusu au inahusu sana mapenzi ya jinsia moja hasa kwa wanawake, na niko na warembo hapa. So usiogope sana kuona story hizi zinakuhusu wewe. So
On the corner.
Hiyo tabia haiko sawa, kwa sababu hata tukiangalia katika maadili tabia kama hizo haziruhusiwi. Tukiangalia katika dini zote mbili, hiyo tabia sio nzuri. Na kwa nini sasa uhangaike kote? Wanaume si wapo au wanaume wanawake si wapo pia? Naona sio tabia nzuri kwa hilo. Nikizungumzia hili swala, mi naona ni kama ni uzushi tu, kwa sababu sioni au sijaona mtu yoyote ambaye alipata evidence za kutosha mpaka kusema kwamba ni wamefanya hicho kitu cha jinsia moja Wema Sepetu na Diana. Nikizungumzia naona tu ni uongo na uzushi, sioni ukweli wowote kuhusu hili swala.
tumeona kuwa Diana Kimari kamchora Wema Sepetu tattoo yake, ameandika Wema Sepetu. Uone sababu ndio itakuwa ni fact ni issue ile.
Hapana. Ule ni ushabiki tu. Diana ni anampenda sana Wema, ni kama celebrity ambaye anamkubali na vitu kama hivyo. Sioni kwamba ninakuwa eti ndio ushahidi au ndio evidence inayomuonyesha kwamba ni anaweza akatembea naye. Hapana.
Kwa upande wangu mimi sio tabia nzuri kwa sababu wanaume wako wengi, so mwanamke kwa mwanamke kuwa na mahusiano sio vizuri.
Tumeona muonekano wa Wema Sepetu unabadilika kila siku. Sasa hivi yuko na muonekano fulani hivi wa kiskini, yani mwembamba mwembamba hivi kapungua, alafu ana nywele fulani low cut, tofauti na zamani tumemzoea. Wewe unahisi labda ni muonekano upi ambao ulikuwa unamfaa sana? Dada, swali lako wewe.
Muonekano wa sasa hivi ndio umemfaa zaidi kwa sababu anaonekana yupo so cute and charming. So cute alivyo sasa hivi tofauti na mwanzo.
On the corner.
Mimi kama ni msichana na ni mwanamke, nimechukulia vibaya sana na nimechukulia kwa taswira nyingine, kwa sababu Wema Sepetu na Kimari wote ni watu ambao wanajulikana ni mastaa. Kwa hiyo na siku zote unajua msanii ni kioo cha jamii. Sasa wanapofanya vitu kama hivyo, kuna wazee, kuna vijana, kuna watoto, kuna baba zake, mama zake na hata wasanii wenzake. Yaani analeta picha mbaya kwa sababu hafundishi tena, sio kioo cha jamii, bali anafanya vile vitu ambavyo havitakiwi katika jamii, lakini kwa serikali pia nadhani hairuhusu hicho kitu.
Uliniambia kuwa wewe ni Miss DSJ, si ndio? Na Wema pia alikuwa ni Miss Tanzania. Wema Sepetu ashakuwa ni role model wako. Labda cha kumshauri dada yako Wema Sepetu.
Mimi ningependa tu kumshauri kama dada yangu, kama ni msanii, kama ni aliyekupo Miss, ningependa tu kumshauri kwamba hizo tabia aache. Ajue kwamba kuna watu wengi nyuma yake wanamwangalia, kwa sababu yeye anajulikana sio Tanzania tu, hata nje ya Tanzania naamini hivyo. Kwa hiyo hivyo mambo aache. Sasa sijui kama ni kiki au ni vitu gani sielewi, lakini hivyo mambo mimi namshauri tu aache, sio vizuri, afundishi vizuri watu. Yes.
Of course umependeza lakini.
Asante.
Dada, mambo vipi?
Poa.
Wewe kwa kweli kama unazungumzaje hili swala?
Kwa upande wangu mimi ili swala nalichukulia vibaya mno kwa sababu kuna watoto wadogo wanampenda sana Wema Sepetu, huyu Diana, kwa hiyo inakuwa haipendezi. Unakuta mtoto mdogo anasema Wema Sepetu she's my role model, she's my role model, ana skendo mbaya, picha anazotuma mitandaoni na hivi vitu anavyofanya inakuwa haipendezi kabisa. Alafu serikali yetu naomba yani hata isije ikatoa sheria kuruhusu hichi kitendo. Mimi sijafurahishwa nacho hichi kitendo kwa kweli, inakuwa haipendezi. Ya, na pia kwa mama yake, sometimes unajua anaweza kawa anajutia.
On the corner.
Hizi stories zimetokea, zimevuma na watu wanazungumzia sana. Unahisi sasa ni adhabu gani itokee kwa watu ambao wanajihusisha na masuala hayo mapenzi ya jinsia moja? Dada, kwa kusubiri nikusogelee.
Kwamba apatiwe adhabu, sidhani kama adhabu itakuwa suluhisho. Unajua mabadiliko ni wewe mwenyewe kuamua. Kwa hiyo labda tu ni wazidi kupewa elimu kuhusiana na masuala ya mapenzi ya jinsia moja kwamba hayastahili. Lakini ukisema swala la adhabu watafanya kisirisiri. Kwa hiyo utakuwa hamjabadilisha kitu.
Elimu inafanyika always kila siku. So kwako wewe nataka adhabu ambao unahisi labda wakipewa itastahili na itakuwa ni fundisho kwa watu wote ambao wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja.
Wachapwe viboko.
Kwa upande wako wewe sasa.
Wachapwe viboko hadharani. Yes, yani ndio itakuwa adhabu itakayofanya wao wasifanye hivyo ujinga.
Asante sana.
Asante.
Okay. Of course tulikuwa na wanafunzi kutoka DSJ, Dar es Salaam School of Journalism, na wao ndo maoni yao bwana kuhusiana na watu ambao wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. So mimi ni Yusuf Ali.
Na hii hapa ni On The Corner, au sio? Subscribe, comment, like and share. Behind the camera ni Cloud Philly, au sio? Lakini pia unaweza kubook na MC Dr. Cheni kwa ajili ya kusherehesha shughuli yako yoyote na ikawa poa sana. Book sherehe yako pale, tufollow Instagram Cheni TV, tunakuwa fresh sana. Ciao.
On the corner.